Hujambo na karibu tena. Siku ya leo nataka tuweze kurekebisha kosa fulani ambalo linaweza kutokea katika mtambo wako. Unapokuja katika eneo hili la performance katika task manager, unapata ya kwamba memory usage iko chini. Memory ambayo iko installed ni 4 GB na kisha memory usage ni 2.4 GB, ilhali kuna kiwango fulani cha memory ambacho kime disappear ama kimepotea hivyo hivyo tu. Kwa taarifa yako mtazamaji, memory hii imeweza kujileta katika eneo la hardware reserved, na bila shaka hardware reserved memory haifai kuwa nyingi hivi, inafaa kuwa karibu 90 MB hapo, haifai kuwa nyingi hivi kulingana na uzito wa mashini yako. Na kosa hili linaweza kuwa limewekwa na mtoto wako, ndugu yako mdogo, lakini siku ya leo naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kurekebisha kosa hili. Kwanza kabisa, wacha tufunge pale, kuja katika search bar, halafu andika system configuration, ingia katika app ile, kisha njoo katika eneo hili la boot, advanced options, kisha eneo ambalo limeandikwa maximum memory, hakikisha eneo hilo halijasahihishwa. Kisha funga hapo, apply, okay. Alafu hakikisha ya kwamba una restart. Sawa sawa, hakikisha kwamba una restart ndio ili kuweza kujirekebisha, sababu usipo restart kosa hilo bado lipo, halijaondoka. Hakikisha kwamba una restart ili kosa hilo liweze kujirekebisha. Na bila shaka baada ya kurestart unapata kwamba shida hiyo haipo tena, na shida hiyo bila shaka haipo. Unapotazama imeweza kuwa 4.0 GB memory, memory usage ni 3.9 GB. Hardware reserved 87.4 MB inatosha. Umeona? Na bila shaka na kama video hii imekusaidia, bila shaka bonyeza subscribe ili tuweze kuonana siku nyingine.